Serikali imeshaondoa tozo zaidi ya 154 zilizokuwa zimezagaa na kukwaza wawekezaji kupata uwekezaji maeneo mbalimbali. Na sasa hatutaki kusikia mahali popote panaweka tozo zinazokwaza wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunasisitiza hili na tunatekeleza na kuhamasisha na kutoa wito kila siku kwenye vyombo vya habari, bado wachache hawaelewi. Mfano wa watu ambao hawajaelewa malengo ya serikali ni halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Juzi tumepata mwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisikilize vizuri. Tumepata mwekezaji ana nia njema na kuja kuwekeza Mtwara, na anataka apate eneo la Rudipe sijui lililoko Mbawala ili awekeze. Halmashauri mnamwandikia barua ngumu kabisa ya masharti ambayo yatamkatisha tamaa asirudi tena Mtwara kuja kuwekeza. Mnamtaka awalipe milioni 31 kwa ajili ya vikao vyenu, milioni 31,631,000 ili awalipe nyie mkae vikao. Kwa ajili ya nini? Ni usumbufu kwa mwekezaji. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya upo hapa? Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ameenda wapi? Huyu mkurugenzi kaimu wake yupo? Anaitwa Maisha Selemani Mtipa. Ndio wewe Maisha Selemani Mtipa? Haya, njoo hapa jirani. Huyu anamwandikia mwekezaji mwenye kampuni inayoitwa MBR International Company Limited kwa barua yake ya tarehe 25. Anamtaka mwekezaji huyu amlipe mkurugenzi huyu milioni 31,631,000 ili alipe kamati ya management ya halmashauri. Hivyo tuna kamati ya management ya halmashauri kwenye halmashauri. Huko ni kukwaza wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughulika na huyu. Hayo sio maelekezo ya serikali. Hatuwezi kuwa unatoa maelekezo yako binafsi. Huyu ni mwekezaji anaomba ardhi. Mheshimiwa, si umesema ardhi ipo? Sasa mbona unataka kumkwaza yule? Badala ya kumpa ardhi wanamtoza milioni 31,675,000 ili walipwe madiwani milioni 17 kwa ajili ya kukaa kikao, ili ilipo kamati ya fedha. Kamati ya fedha ni madiwani hao hao, ili alipe kamati ya management. Hivyo kuna kamati ya management, mimi ndio kwanza nasikia. Huu ni utaratibu wa wapi? Huku ni kukwaza uwekezaji mkoani Mtwara, lakini una send message mbaya kabisa. Huyu mtu anatoka Uarabuni, kasafiri kote huko mpaka hapa Tanzania, anataka kuja Mtwara, amechagua eneo hili la Rudipe huko Mbawala huko, wewe unamwekea masharti. Nani alikupa maelekezo? Nenda, huna la kusema. Mkuu wa mkoa shughulika na huyu, na utakuwa mfano wa halmashauri za mkoa wa Mtwara na halmashauri zote nchini. Yeyote anayekwaza uwekezaji nchini kwa kuwasumbua wawekezaji tutamshughulikia kabla hawajawasumbua wawekezaji. Serikali imetoa maelekezo, halmashauri fuateni maelekezo, toeni ardhi, mpimieni, alipe gharama za kiserikali za kupata ardhi, sio hizi za matakwa yenu. Madiwani milioni 17 mgawane tu, kamati ya fedha ya madiwani mpate na milioni 5. Maana yake ni nini? Hovyo tu. Usituharibie uwekezaji. Mtwara ni mahali sahihi pa kuwekeza, usituharibie. Tena na kaimu anafanya, yeye ni kaimu tu. Angekuwa mkurugenzi moto ungewaka, lakini huyu wake zaidi. Hiyo nakuachia wewe. Tunataka serikali, wito unaotolewa na serikali.